Okay. Oya, kwa majina napenda kujitambulisha tena, naitwa Emmanuel Benjamin Mwakalibule. Mimi Emmanuel Benjamin Mwakalibule ni mwanzilishi wa Libule TV ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kutoa content kuwaburudisha Watanzania wote wa makabila tofauti bila kujali itikadi ya vyeo, itikadi ya kazi na jinsia. Tupo kuwaburudisha wote, rika zote za aina yote nchini Tanzania. Leo nataka nimpigie familia anaitwa Medi Mataka, nitampigia simu moja kwa moja kwa ajili ya kumuomba hela ya Idi. Huyu ni mwanangu sana, ni mwanangu ambaye nimekutana naye mazingira ya majukumu, lakini leo nataka nimpe challenge. Twende kazi, twende kazi. Pia nakaribisha kutembelea akaunti zetu ambazo zipo kwa habari, burudani kwenye mitandao ya kijamii, tembelea Instagram, Mwakalibule TV, TikTok, Mwakalibule TV, nadhani ipo namba nyingine. I think nipige nyingine kwa James ni mwanangu hasa. Jamaa tumika nadhani simu kwa zangu. Yes. Lakini pia tunawaambia endelea kufuatilia akaunti zetu kwa kufollow, subscribe kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwaletea habari njema kabisa. Ni moja kwa moja kutoka Kimanga, Dar es Salaam. Mimi sina mengi. Hello.
Naam.
Salamu alaykum shehe wangu.
Salami.
Safi, habari za wapi?
Habari za Arusha.
Arusha. Wow, Arusha natunyima nini bosi wangu?
Baridi tu.
Na tuachane na hayo.
Naam.
Historia hii namba yako unayotumia hii ilikuwa ni namba ya mama yangu. Lakini naona leo unayo wewe na muda mrefu kidogo, almost miaka kama 12 mamangu alifariki. Lakini nashangaa leo unayo, haina shida, lakini mimi niupigia simu kwa ajili ya kuomba msaada mmoja tu, kwa sababu ni sikukuu ya Idi. Nahitaji nipokee zawadi kutoka kwako hata shilingi 2000 tu shehe wangu, ili uendelee kubarikiwa zaidi.
Naongea na nani?
Unaongea na Isa. Nipo Rukwa.
Oh.
Ha?